Ukijua sababu inayokufanya kutenda chochote kile unachokitenda, basi utaijua na namna ya kukifanya. Mara nyingi watu hupoteza motisha na kukosa nguvu ya kuendelea mbele, hata kama watakuwa wameshajua kile wanachostahili kukifanya, wameshajua malengo yao, lakini pia wameshajua kile wanachokitafuta. Utawaona tu bado nguvu za kufanya kila mara zinapotea, nguvu za kuendelea mbele zinapotea. Na hii yote ni kwa sababu wamepoteza pia sababu kuu inayofanya wafanye kile wanachokifanya kila mara. Nikukaribisha katika DailyWisdomSeries ambapo unaweza kujifunza hekima kila siku na masomo makubwa makubwa yanayoweza kukusaidia ili kujiboresha wewe na kufikia ndoto zako kuu, ili ufikie mafanikio yaliyo kwenye kilele cha mafanikio haswa. Karibu. Sababu zinazomsukuma mtu kufanya kile anachokifanya kila siku. Sababu ya kwanza inayomsukuma mtu kufanya vile anavyofanya siku zote, yaani sababu za motisha zinazokufanya uwe na motisha wa juu na hali ya motisha yenye kuelekea kilele. Ziko sababu nne ambazo nitakazozungumzia hapa na ambazo naamini kwamba zinaweza zikakusaidia ili uendelee kuwa mtu mwenye motisha katika kile unachotaka kukifanya kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kinachowamotivate watu, kinachowasukuma, kinacholeta msukumo ni pale ambapo mtu anataka akubalike. Recognition. Wakati ambapo unataka kujulikana, unataka kukubalika, hii inaweza kuwa ni chanzo cha motisha wako. Makampuni makubwa makubwa yanajua nguvu iliyo katika hii sababu ya motisha. Ndiyo maana utawakuta ya kwamba wanatoa tuzo. Hata makampuni ya michezo yanapokuwa yanajua ya kwamba watu wanataka kukubalika, yaliweka zawadi kwa washindi, wale waliofanya vizuri wakaperform kwenye makampuni, kwenye mchezo. Baada ya kuperform wanapewa taji za ushindi, wanapewa wengine medali, wengine wanapewa pesa na alikadhalika. Hii ni ujumbe ambao wanaotumia yule ambaye walimpatia zawadi kumwambia wewe ni mshindi na wewe ni wa tofauti kuliko watu wengine. Huu unaweza kuwa ni mwanzo mkuu wa motisha. Nini kinachokufanya ufanye biashara? Je, unataka kukubalika na kujulikana kama mfanyabiashara wa kwanza mjini au duniani, pale mjini kwenu, kijiji kwenu, pale ulipo? Je, unataka kujulikana kama mfanyabiashara mkuu? Unataka kukubalika kama mfanyabiashara mkuu? Hiyo inaweza kuwa ni chanzo cha motisha. Na utamwona mtu anafanya, sio anafanya kwa sababu tu aongeze thamani, hapana, hataki tu kuongeza tu thamani, anataka ajulikane na akubalike na watu wanaomzunguka wapate kumkubali. Na makampuni yanapokuwa yamejua hayo, yaliweka huo mfumo wa kutoa zawadi, kwa sababu walijua watu wanataka wakubalike. Njia ya pili ya kukupatia motisha ni ile hali ya kujisikia mshindi. Ndiyo, hali ya kujisikia mshindi hii ni mojawapo ya sababu kubwa zinazofanya watu wengi wafanye. Wanataka waoneshe utofauti kati yao na kati ya watu walioshindwa. Wanataka wao waonekane washindi kila mara. Shuleni nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, ila kila mara ulikuwa unasikia anasema mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, nimeshinda tena. Yaani baada ya kuleta yale matokeo, unaona kwenye darasa kila mmoja anataka aulize mwenzake amepata maksi ngapi kwenye mtihani. Yaani anataka watu wajue yeye amepata maksi ngapi. Na kama walikuwa wanasahihisha, unasikia mtu anasema nimepata 5 juu ya 10 au 50 juu ya 100. Na unasikia yule aliyepata zaidi hapo anasema, ha, na wewe je? Anapita kwenye madarasa yote anauliza, kwenye darasa yote tafadhali anauliza. Alafu anapokuwa akiuliza huko ndo anagundua kwamba yeye ndo amepata marks za juu kuliko watu wengine. Unasikia anasema, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, nimeshinda tena, nimeshinda tena. Na huyu rafiki yangu ilikuwa akipata alama chini ya, yani marks za chini ya watu wengine, ikijulikana kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye amepata marks za juu kuliko yeye, alikuwa anajihisi kabisa ameumia sana. Yaani ile hali ya kujisikia kama mshindi inaweza kuwa chanzo cha kukusukuma, na ndiyo maana ujue kwamba hiyo ni njia ya pili inayokumotivate, inayokusukuma kufanya vile unavyovifanya. Hii isitoshe, kuna sababu nyingine ambayo ni ya tatu, ambayo ni familia. Najua wakati mwingine unaweza kuwa katika familia ambayo unaijali sana familia, unaijali sana kabisa, unaijali kuliko kila kitu. Kuna watu wanajali familia zao kuliko kila kitu, na chochote kile anachokifanya anakifanya kwa ajili ya familia. Nakumbuka rafiki yangu mmoja ambaye alisema, mimi ikiwa ninatumika sana, ninatumika ili kwamba mama yangu ambaye ninampenda sana asiingie kwenye huzuni ya kukosa chakula. Kwa hivyo familia inaweza ikawa ni chanzo cha mtu kukuwa motivate kufanya kitu chochote anachokifanya kwenye familia. Kuna watu wanaotumika sana ili kwamba familia zao zisipate huzuni, wanatumika sana kabisa. Wanachokifanya chochote kile hapa chini ya jua wanakifanya kwa ajili ya familia. Kuna kitu cha nne ambacho kinachokumotivate kila mara ni inaitwa benevolencia. Yani ile kufanya kwa hiari. Unafanya kwa hiari. Lakini sasa unapokuwa unafanya kwa hiari, labda tu nitoe mfano. Kuna mwanaume ambaye tunayemjua sana anaitwa Andrew Carnegie. Andrew Carnegie ambaye aliweka lengo alipokuwa bado ni mdogo sana, alikuwa ni mdogo sana. Lakini sasa baada ya kifo chake, wanapoangalia katika vitu vyake alivyokuwa navyo, waligundua kwamba kulikuwa na karatasi moja ambayo alikuwa ameandika lengo kuu la maisha yake. Alikuwa ameandika lengo kuu la maisha yake, na anapokuwa ameandika lengo kuu la maisha yake, ikaonekana kwamba aliliandika akiwa na miaka kama 20 na kitu hivi. Alafu baadaye wanapokwenda kusoma kwenye ile karatasi, wakagundua ya kwamba aliandika hivi: ninataka kwenye nusu ya kwanza ya maisha yangu nikatengeneze mamilioni, nitaitumia kwa ajili ya kutengeneza mamilioni ya pesa, lakini ninakwenda pia kuchukua nusu ya pili ya maisha yangu ili nikatumie zile pesa kuzigawia watu kwa kila njia niwezayo. Sasa unajua kilichotokea? Carnegie wakati ambapo alikuwa amefariki, ilikutanika ya kwamba alikuwa ameshaingiza zaidi ya milioni kama 450 hivi, ambayo ni sawasawa na bilioni 4.5 za dola kwa sasa. Thamani yake kwa sasa ni sawasawa na bilioni 4.5. Na huyu ndugu ambaye alikuwa amefanya hivi, utagundua kwamba alisukumwa na ule uhiari, ule moyo wa huruma wa kuwasaidia watu wengine, na hivyo alikuwa motivate kila mara kutafuta mamilioni, kwa sababu anajua mimi niko motivated na ile hali ya kutafuta pesa sana katika nusu ya kwanza ya maisha yangu, ili katika nusu ya pili ya maisha yangu, yani au nusu ya mwisho ya maisha yangu, niweze kuitumia katika kugawa na kusaidia watu walio katika mahitaji. Na hizo ni sababu zinazokufanya pia kuwa motivated. Unaweza kuwa motivated kwa sababu mojawapo ya hizi zilizo hapa, lakini nitaka niongeze nyingine. Licha ya kwamba nimezungumzia kuhusu familia, kuna magumu. Kuna magumu ambayo unaweza ukapitia na unasema tangu sasa sitaweza kukubali tena magumu kama na haya yanitokee. Kuna kisa kimoja ambacho nilikisoma kwenye Kitabu cha mwanaume ambaye anaitwa Jim Rohn, na kwenye kitabu hiki anasema kitabu kinaitwa Seven Strategies of Wealth and Happiness. Kitabu hiki kiliandikwa na Jim Rohn. Sasa baada ya kusoma kitabu hiki nilikutana na mtu ambaye alikuwa anaona ya kwamba kazi aliyokuwa anafanya katika ualimu ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa haimtoshi kweli. Alafu akaamua siku moja kuacha kazi yake kimya kimya, pasipo kuambia familia yake na pasipo kuambia ndugu zake. Akaingia katika kazi ya kuuza biashara, na biashara zenyewe kwa njia ya kuuzisha biashara ya kampuni fulani ili awe mpiga debe wa kampuni ile. Yaani anachukua bidhaa anaenda anauza kwa ajili ya kampuni ile, na alafu baadaye anaingiza kipato kidogo. Sasa wanafamilia wake walipojua, walianza kumkejeli, wengine walimcheka sana. Ila kulikuwa ndugu yake mmoja ambaye alimwandama kabisa. Unajua kuna wakati ambapo ndugu yako anakuandama sana, anakuandama sana kuliko watu wengine wote. Sasa huyu ndugu alipokuwa amemwandama hivyo, akawa anamwambia, jamaa wangu, ulikuwa na kazi yako nzuri tu umeiacha, alafu sasa unaanza kupitia magumu kama na haya. Kwa nini uliacha kazi yako? Alimwandama sana. Na baadaye huyu kaka kwa kuona kwamba alikuwa ameandamwa na huyu ndugu yake, akawa amekasirika sana, lakini akasema, na mimi tangu sasa nachukua uamuzi wa kuwa tajiri. Baada ya miaka 10 huyu jamaa alikuwa ni bilionea, alikuwa ni milionea tafadhali, na alikuwa ameaccumulate milioni mingi sana, alikuwa ameingiza pesa nyingi sana ambazo baada ya wale wote waliomcheka waliona ya kwamba walistahili kumheshimu. Nini ambacho utafanya? Usubiri motisha kutoka nje. Motisha wa kweli ni ule unaotoka ndani. Uko motivated na nini? Nini kinachokusukuma? Msukumo wako wa kweli ni nini ambao unaokufanya uweze kustahimili katika majanga makubwa? Motisha ukitoka ndani, sababu zikitoka ndani, sababu ikitoka ndani yako, basi nje utajua ni nini cha kufanya. Utakuwa na nguvu kubwa za kuendelea, kwa sababu wewe motisha wako hautegemei vitu vya nje au watu walio nje yako. Motisha wa kweli unatoka ndani yako. Mtegemee Mungu, mlilie kila mara, ili kwamba akupatie nguvu za kustahimili na za kuendelea kufanya jambo moja kila wakati, upate motisha ule wa kweli ambao sababu za wewe kufanya zitakuwa ni halisi na halali, ili kwamba upate kuendelea. Usijali, bado inawezekana. Ikiwa unapoteza motisha, kumbuka, je, ni sababu gani inayonifanya mimi nipoteze motisha? Au basi ni kwa nini mimi ninafanya? Ukijua kwa nini unafanya jambo, basi utalifanya namna gani itakuwa rahisi. Kulifanya namna gani itakuwa rahisi. Mimi nitafurahi sana kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.